Mwigizaji wa Bongo Movie ambaye amepoteza mguu wake kwa kukatwa baada ya kusumbuliwa matatizo ya sickle cell, Martin Deus aka Chiba Kismati mwenye miaka 32 hivi sasa amezidi kumlilia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kumpunguzia au kutoa msamaha wa matibabu kwa watu wa magonjwa sugu ili kuweza kuwapunguzia gharama za kimatibabu. Of course, Chiba Kismati ameelezea hayo kwenye gazeti moja akisema kwamba ugonjwa aliokuwa nao alikuwa naye tangu alipokuwa amezaliwa na kuanzia akiwa mtoto basi aliendelea kutumia dawa mpaka hivi sasa, lakini baada ya kufika kidato cha sekondari, afahamu ni kidato cha ngapi, lakini alitokewa na kidonda kwenye mguu wake, ndipo ambapo alipofika hospitali akamwambia kidonda chake kimekuwa kikubwa sana na kumpa rufaa kwenda Muhimbili ambako huko alikatwa kutokana na maelezo ya daktari kwamba kidonda kilifika sehemu mbaya sana na asingeweza njia nyingine yoyote ile. Anasema kwamba yeye bana anaishi na mama yake peke yake ambaye yuko Mpanda Katavi, ambaye naye ni mgonjwa wa sickle cell, lakini baba yake alikwisha kufariki kwenye dunia, hivyo hana mtu mwingine wa kumsaidia zaidi ya watu tu wanaomzunguka. Anasema ya kwamba baada ya kukatwa mguu wake kwenye hospitali ya Muhimbili Dar es Salaam, aliingiwa na kikundi cha waigizaji Kinondoni ambako huko alikutana na daktari Almasi ambaye yeye aliamua kumsaidia, na baada ya hapo basi Tino ambaye ni mwigizaji pia Bongo Movie superstar Hissan Muya aliamua kumchukua na kufanya naye kazi kama ndugu yake. Na baada ya muda basi Tino aliamua kumpangishia chumba, akamnunulia vitu kama vile godoro, kitanda, na hapo ndipo ambapo alianza maisha yake akidai ya kwamba Dar es Salaam hana ndugu yoyote zaidi ya chama cha waigizaji na wasanii ambao wako upande wake ndio ambao wanampa maisha. Anasema baada ya kodi kuweza kuisha, basi kikundi cha waigizaji kutoka Kinondoni wamezidi kumpa maisha, hasa kulipa kodi na mambo madogo madogo, lakini anasema kwamba yote hayo hataweza kutosha. Ndio maana basi ameamua kupaza sauti yake kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ya kwamba apatie msaada watu wenye magonjwa sugu ili kuweza kuepusha gharama za kimatibabu, kwa sababu anaomba mara kwa mara, hasa kuzingatia ile maisha ni ngumu, na anaamini akipata huduma ugonjwa huu bure basi atashukuru sana. Kismat pia ameomba Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo kuingilia kati malipo ya movie ambao aliicheza inaitwa Maamuzi ya Mwisho, kwa kuwa alitapeliwa na wasambazaji kuwa hadi sasa hajapewa chochote kile. Na alitaja zaidi movies ambazo kazicheza mpaka hivi sasa ni Black Eagle akiwa na Musa Bansi, Queen Elizabeth, Shetani wa Mguu Mmoja na Mapenzi Kizungumkuti. Of course all about Chibu Kismati ambaye pia ana matatizo kama hayo hapo. Of course imekufikia hiyo kutoka hapa Asmida Mbezi Beach, Dar es Salaam. Call me 7 babe.